Mtoa mada safi. Kwa kweli niseme asante sana sister kwa mada nzuri sana, na inaonekana hata kama ingekuwa mpaka kesho ungeendelea kumwaga dozi. Nimesikitika tu kwa sababu ya majukumu mengine huko nje sikuifaidi sana, lakini kwa upande mwingine ilikuwa heri sisi tutoke ili mumalize yote bila kubakiza. Ningependa kumkaribisha Mheshimiwa Baba Joseph Mchingwile. Huyu ni naibu askofu wa jimbo la Tunduru Masasi. Yeye ndiye anayekuja kutoa mada inayofuata. Ili tusipoteze muda, baba karibu sana.
Kwa upendo wa Kristo, ndio anasema bila kuchoka, mpaka kieleweke, sio? Kwa upendo wa Kristo. Asante. Kwanza ni wasalimu kama nilivyoanza, utambulisho umefanyika, lakini pia nianze kwa kuomba radhi, maana kwa ratiba niliyokuwa nimepewa ningetakiwa kuanza kipindi saa 8. Sasa saa hizi ni saa 9 na kadhalika yake, na kwa hiyo nikifikiria kwamba ninyi tangu jana jioni, leo asubuhi mmekwisha kuwa na shughuli nyingi, na leo mmesikia mambo mengi. Bila shaka sasa jua linapoelekea jioni, na hata mwili nao unasema lugha yake ya kuchoka, ya kuchoka. Na kwa hiyo wazee, tuseme sasa umekuwa mchanganyiko hapa wa vijana, wazee, akina mama wa umri wa kati, lakini kuchoka ni kuchoka. Wote tukifanya shughuli mwisho tunaishia kwenye kuchoka. Na mada yangu mimi ingekuwa pana sana, pengine ingehitaji hata siku nzima kutoka asubuhi mpaka tunapofunga jioni. Na kwa sababu hiyo basi nitajitahidi kuifanya fupi. Kadiri ya mpango wangu ilikuwa tungeanza saa 8, tungefanya masaa 2 na saa 10 ningeondoka. Sasa kwa vile hatukufaulu hilo, tutafanya sasa mpaka saa 10:30 kusudi na nyinyi mpate kupumzika. Na ameona sasa karibu kupumzika, kipindi kula kipindi. Sisi tuliokaa shuleni tulikuwa tunachukia sana vipindi vya mchana. Tulikuwa tunachukia sana vipindi vya mchana, na hivi kama mtu ulifaulu kujisingizia kuumwa, ilikuwa ni jambo la kawaida. Na tulikuwa na mwalimu mmoja, huyu tulimpenda kwa sababu alikuwa anatufundisha Kilatini. Bila shaka na mwenyewe hakuwa anafurahi sana kufundisha saa hizo za jua kali. Na hivi akifika aliuliza, nani hapa ana birthday leo? Basi, mimi hapa, mimi hapa. Basi wewe na wewe na wewe mkapumzike. Basi mtu uliweza kuzaliwa hata mara tatu mwezi huo huo. Ila akiuliza birthday, basi unapewa time out. Na tena kipindi chenyewe Kilatini hatukipenda sana. Lakini hasa ilikuwa ni kwa sababu ya uchovu, na nadhani walio walimu hapa watajua vipindi vinavyopangwa mchana mara nyingi utasikia michezo, sijui nini, sio tena vipindi vya kutumia sana ubongo, kutumia sana kusikiliza kwa makini. Kwa sababu hiyo nitajaribu kufanya jambo hili kwa namna Isiyo ile ya kusema na kusikiliza, isipokuwa kwa namna ya kubadilishana mawazo. Kwa namna ya kubadilishana mawazo kusudi pia wote tuweze kuwa hai na muda huu tuliochoka tuweze pia kurelax kidogo. Sasa mada yangu ilikuwa inahusu zaka na sadaka. Zaka na sadaka. Ninayo material hapa, kama ninavyosema ningeamua kuyatoa, vijana naweza kushuhudia nikichafuka kwenye uwanja huo huwa na mwaga nondo vizuri tu, lakini sasa sitamwaga nondo, isipokuwa kama nilivyosema tutafanya mtindo wa semina, tunajadili na tunakwenda polepole katika mada hiyo ya zaka na semina, zaka na sadaka. Bila shaka maneno haya yanaposikika siku hizi kwetu sisi hasa waamini, yanabeba hisia tofauti tofauti, tofauti tofauti, na hisia inayotawala sana mara nyingi tunaposikia zaka, sadaka, michango ni kukereka. Tunakereka, michango imezidi mingi, jamani, kila siku ni mara changia WAWATA, sijui kutegemeza padre, kutegemeza sister. Wanasema sister, wanasemaga wao hawategemezwi. Mara moja walinilalamikia, so nyinyi mapadre kila mara tunasikia tu tegemeze padre, tegemeze katekista. Nyinyi mnadhani sisi masista atatutegemeza nani? Yeah. Kwa hiyo jamani, siku nyingine mkitaka kututegemeza, wategemezeni na masista. Mmesikia sio? Basi inakuja michango, michango, sadaka, mara harambee, mara sijui tengeneza jimbo, sijui nyonyesha seminari, sijui hey. Kwa hiyo hisia ya kwanza ni kukerwa. Kukerwa. Na mimi kwangu niliwahi kufanya semina hii, lakini nilisema ninaomba semina hii ifanyike na mlei. Sasa hisia ya pili ndio hiyo iliyonifanya niombe atoe mlei, kwamba inaonekana mambo haya ya zaka na sadaka, na hasa yanapohimizwa na sisi mapadre, ni kama tunajipigia debe maisha yetu sisi wenyewe. Maisha yetu sisi wenyewe. Sasa kesi ya mbuzi kupeleka kwa chui, unatafuta nini? Unatafuta nini? Kwa hiyo padre akianza kupigia debe sadaka, akianza kupigia zaka kelele, huyu si anatafuta ajaze tumbo lake tu. Ajaze tumbo lake tu. Kwa hiyo hiyo ndio hisia ya pili, inaendelea ile ile ya kukereka. Lakini polepole pia inajengeka hisia ya uhitaji, ulazima, katika maana kwamba leo tunaposhirikishwa wote uongozi wa kanisa, tunaona wenyewe, tunaonja wenyewe jinsi mahitaji ya jimbo ya kanisa yalivyo, na sisi jinsi ulivyo uwezo wetu mdogo kama kanisa. Hii inakuwa polepole, na ndio maana watu wanalalamika, lakini wanachanga. Michango imezidi, chukua basi. Lakini wanachanga. Lakini wanachanga. Mimi ningependa kwanza kabla tu ya kuelezea mambo haya na maana yake, mwanzo wake na nini, sio muhimu sana. Muhimu ni hasa ile wanaita Kiingereza the lived faith, imani tunayoiishi. Imani tunayoiishi. Na katika hilo ni lazima tuende kwenye uhalisia. Ningependa tufanye kitu kama balance sheet. Mimi sio mwana mahesabu, sio mhasibu, naweza nakosea. Lakini sisi hapa tuko majimbo mangapi? Majimbo 6.
Sasa katika majimbo haya sita, mimi ningeomba kwa mfano tutaje, nitataja moja moja, nikiruka moja basi mtanisaidia. Wale wanaotoka jimbo la Lindi mtusaidie, jimbo lina miradi mingapi inayoingiza kipato jimboni kwa ajili ya kuendesha mambo yake? Mwakilishi mmoja wa jimbo la Lindi atusaidie. Kama kuna mradi mkubwa wa sisi jimbo la Lindi, mkituona tunang'ara, mkiona mambo yetu yanakwenda, tuna mradi huu au tuna miradi hii. Wakati huo sasa wanaanza jimbo mwenyeji wa Lindi, wajiandae wa jimbo la Mtwara kutuambia miradi inayoingiza fedha au inayolisaidia jimbo kiuchumi. Mwakilishi jimbo la Lindi, hata kama hakuna au kama hujui sema tu hakuna au mimi sijui. Unaweza kumsingizia hata mhasibu wa jimbo. Haya, sasa wa jimbo la Lindi hatokei. Sasa tunakukamata baba. Mradi wenu hapa sasa mnaofanya
Ni ukumbi tu huo hapa tulipo basi.
Lindi, wenzetu wana ukumbi. Sasa wenyewe mnaona size ya ukumbi, sio? Na bila shaka, sina hakika hapa mjini, bila shaka zitakuwepo kumbi nyingine, sio? Kwa hiyo mashindano ya kumbi yapo hapa mjini ni mengi, na watu wanaopenda kustarehe vizuri wakajimwaga bila matatizo hawawezi kuchagua ukumbi wa kanisani. Wanakwenda huko mjini karibu na bahari na nini, huko ndo wanapenda. Kwa hiyo unaweza kukuta kama ni maingizo ya ukumbi huu ukilinganisha na kumbi nyingine ni madogo sana. Na sasa tufikirie, je, ukumbi huu unatosha kuendesha jimbo la Lindi lilivyo kubwa? Tunduru Masasi, mradi wenu na wao wana ukumbi. Sasa kwa hali ile ya nyumbani ile, maana na mimi natoka huko, mnavyodhani hela inayoingia ukumbini pale inatosha kuendesha jimbo? Wenzetu wasongea, mradi wenu mkubwa kule, mradi wa vitenge, vitenge vya jimbo au vya Wawata? Aha, mama anasema mradi wa Wawata. Mimi nilikuwa interest yangu mradi wa jimbo,
Na shule pia.
shule.
St. Joseph Secondary School. Na kama kina mama vipeperushi vyetu hivi hapa. Yaani sasa mbona mnaniambia asulubiwe asulubiwe, nipewe nafasi mimi.
Jamani, na kulinda mama, huru ulinzi hapo.
Baba nilinde baba. Yaani hapa nakuelekeza hivi, yaani sisi kina mama kuna siku tunapeleka pale michango kutegemeza jimbo. Sasa wewe tumia akili yako, siku ikifika kupeleka mchango pale unapeleka nini?
Sawa kabisa.
Ndio maana sisi tunabuni vitu mbalimbali kama hivi hapa. Sasa ni huyo huyo huyo. Asante baba. Endelee.
Safi kabisa mama. Tukiacha hiyo miradi midogo midogo michango, kwa sababu tutarudi tena kwenye michango. Mimi wazo langu lilikuwa kwamba je, kuna mradi wa jimbo ambao tunaweza kusema hatuhitaji michango, mradi ule unatosha kuendesha jimbo? Hiyo kwa majimbo yote sita, sio? Hiyo mnakiri. Na je, Tunayafahamu hasa mahitaji ya makanisa yetu, na nashukuru tunayafahamu kiasi, pengine yanabaki kwenye ofisi za wakubwa huko na siri zao na nini, lakini bila shaka tunayafahamu. Iko tuseme yako madhara ya kihistoria kuhusu haya mambo ya sadaka. Madhara ya kihistoria. Kanisa letu limepitia historia mbalimbali. Na moja ambayo sisi tunaungana nayo ni hiyo ya kutoka kwa misionari, yaani wamisionari katika maana ya wale waliotoka Ulaya wakaja huku, na sasa tumeingia kwenye kizazi cha wamisionari sisi. Wanasemaje ile nani, ilikuwa zamu yako, sasa hizi ni zamu yangu. Na mimi ninashukuru nyinyi WAWATA mmebuni kitu kizuri kabisa ambacho pengine vyama vingine vya kitume havijabuni, hii ya kuwa na WAWATA chipukizi. Kwa kweli hongereni sana kwa jambo hili. Ninawapongeza kwa sababu gani? Sasa tunakuwa na kizazi ambacho hakina makovu ya wamisionari. Kizazi ambacho kimezaliwa kinajua zaka na michango tunakabana wenyewe. Na hiki ndicho kizazi kitakachotubeba. Hiki ndicho kizazi kitakacholifanya kanisa letu hili la kanda, la taifa na la dunia liweze kwenda mbele katika uhalisia wake. Katika uhalisia wake. Ninajaribu kujenga msingi wa kuona hasa tunapoongelea mambo ya zaka na sadaka tunamaanisha nini? Tuna lengo gani? Ni kweli tunakusudia kuwatesa au kutesana sisi waamini, au tunajibu swali la uhalisia wa kihistoria wa kanisa letu? Hapo ndipo tunapotakiwa sisi tufanye mjadala sisi wenyewe na kuchambua mambo haya yanayohusu zaka na sadaka. Na tukipata majibu, basi sisi tuwe machampioni, tusimame mbele, tuwaeleweshe wenzetu kwa nini leo tunakabana au tunalazimika sisi wenyewe kuyashughulikia mambo haya yanayohusu zaka na sadaka. Wamama wenye umri watakubaliana kabisa na mimi kwamba parokia ambazo zamani zilikuwa na wazungu, watu hawakujua mambo haya. Zaka iko kanisani, sadaka afadhali zili kanisani, kulipokuwa na maandamano na nini, na haikujalisha mmetoa shilingi ngapi. Mmetoa shilingi ngapi? Hakuna aliyesikitika kwamba jamani, Jumapili iliyopita mmetoa kidogo, mjitahidi. Hakuna. Je, kanisa lilikwendaje wakati huo? Kanisa lilikwendaje kwa wakati huo? Kwa kusema kirahisi kabisa, wamisionari tuliokuwa nao walipokuja, walikuja pia na mawazo kwamba sisi ni maskini na hatuna uwezo, sisi ni watu wa kusaidiwa. Na hata teolojia ya misionari wakati ule ilikuwa ni kwenda kuzisaidia roho dhaifu, roho zinazopotea, roho zisizo na uwezo. Sasa kwa msingi huo wa mawazo, wao walijisikia ni jukumu lao kutufanyia karibu kila kitu. Na hivi tulipata waliobahatika, na mimi nimeonjaonja mwishoni mwishoni, tulipata nguo kwao, tukapata sabuni kwao, tukapata hata chumvi kwao.
Na hivi ilipokuja mambo ya michango, wao walijua hawa maskini hawawezi, tuwafanyie. Padre alichukua tu rejista, na zamani wa misionari walikuwa na rejista ya Wakristo wote, wanacheki wametimiza miaka mingapi, wangapi, wanajua, wanachukua yale yanayotakiwa, wanapeleka inakotakiwa. Zaka imefungwa. Chenji zetu ndogo ndogo sijui waliziweka wapi na nini, lakini hostia, device, sijui mavazi ya misa nini nini, hakuna aliyejua zinatoka wapi, tulikomunika tu, sio? Wa mama wa bibi wale mnajua, mlijua hostia zinatoka wapi? Divai mlijua inatoka wapi? Leo hii hamjui, mnajua. Na nyingine mnatengeneza nyinyi, mnauza. Leo mnajua. Sasa huo ndio ukweli wa kihistoria. Sasa hawa jamaa walipofika wakati kwamba sasa hawezi kuendelea, ni lazima sasa watukabidhi sisi wenyewe, kukawa na gepu. Gepu katika maana kwamba hawakuwa tena na muda wa kutuelekeza kwamba jamani, sasa Ngongoni huku mlikokaa huku sisi tunauma, tunawashusheni. Tumewabebeni sasa. Mama alikuwa anasema linauma bega, mimi sikuelewa, mnakaa Ngongoni linauma bega, sijui kwa. Sasa wamisionari hawakutuambia kwamba sasa bega linauma tunawashusheni, wametubwaga ta hao wakaenda zao. Sasa tumekaa hapo chini, lakini hatuwezi kukaa, lazima tuendelee. Wametuachia likanisa kama hilo. Utunzaji wa kanisa kama hilo mnafanya hivi. Wenyewe walikuwa wanajua kila mwaka wazungu wenzetu wanafanya mambo kwa records. Wanajua jengo hili baada ya miaka fulani litahitaji hiki hiki hiki, na ikifika nyinyi mnaona tu paroko ameanza kupaka rangi, hamwambii mtu yeyote yule. Leo hii mpaka linaanza kupata nyufa ndio tunaanza kukamatana. Sasa halmashauri tukae, sasa itakuwaje? Mbona kanisa hili likatuangukia? Kwa hiyo basi mambo hayo, ukweli wa kihistoria umefanya mambo haya tuyapokee kwa mshtuko, kwa kukataa mara nyingine na kupinga. Na pengine sisi hatuna tu utaratibu wa kuhesabiana, lakini mjue kuna baadhi wameacha kuja makanisani, kuna baadhi wameacha kujihusisha na mambo ya dini yao, kisa michango na sadaka, zaka na sadaka, zaka na sadaka. Lakini je, tukijiuliza, tunayo njia nyingine? Tunayo njia nyingine? Tumfanye na tumwachie nani afanye jambo hili? Na sasa ni vizuri pia sisi tuna bahati, bahati ya mafundisho ya uhalisia. Maaskofu wetu sasa wanatoka humu huko Kenya wenzetu bado majimbo yao yana maaskofu wazungu. Wana maaskofu wazungu. Sasa nyinyi hamjua anapolia hali kwa ndugu zake huko na nini na nini, mnaona tu anaingiza makontena anafanya hiki na kile na kile. Lakini sasa tunaye askofu kutoka Mbulu. Kutoka Mbulu. Bila shaka alisema ni mwaka jana, sio mwezi wa 10 mwaka huu. Alisema ungeenda Mbulu kule kufanya misa ya shukrani na nini. Bila shaka walioenda wameona mzee huyu anakotokea. Na sisi tunaye wetu wa kutoka Ifakara. Na walioenda wameona na kushuhudia kwamba huko kama akisema amwombe mjomba wake, kwanza anaweza kumwambia sasa mjomba, kama mambo yenyewe arudi tu nyumbani. Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo jamani, mambo haya ya zaka na sadaka na michango mingine ni jibu tunalojipa Sisi wenyewe kama kanisa tunawezaje kwenda mbele katika hali hii tulionayo? Na kwa vile hatuna watu wachache wenye uwezo wanaoweza kusimama badala yetu, ndio lazima sasa tufanye kila mmoja sehemu yake ndogo kwa ajili ya kusaidia kazi hiyo ya uinjilishaji, lakini pia kulifanya kanisa liweze kuendelea. Wanasema wamisionari waliokuja wa mashirika tofauti tofauti walifikiri ni vizuri sasa kuacha kanisa hili la kukomboa roho na kujenga kanisa lile linalosimama katika walichoita S3. Sasa S zenyewe ni za Kiingereza, za Kiingereza ni self-supporting, kanisa linaloweza kujitegemeza lenyewe, self-sustaining, kanisa linaloweza kujiendeleza, kujitegemeza lenyewe. Ndio hayo. Kwa mfano, liweze kumlisha padre, majengo, kutunza miundombinu, sijui nani nani. Alafu self-sustaining, yani lisife, kanisa lisife, lihakikishe linaendelea kuishi, vitu vile vinavyofanya kanisa liwe hai viwe vinatendeka. Kwa hiyo ibada isaliwe, sakramenti zitolewe, mapadre waweze kutoa huduma huko na huko, lakini liwe pia ya tatu, self propagating, yani kanisa hilo liweze kujiongeza, isiwe Kabwa enzi za Father Kondo lilikuwa sijui na vigango vingapi, wamebadilisha maparoko akizaliwa kigango kingine linalojiongeza. Sasa mambo hayo yanawezekanaje? Tunawezaje kujisapoti? Kuwatunza wahudumu wetu, kutunza miundombinu, kufanya huduma ziendelee. Tunawezaje kujifanya kuwa hai, kuwa na makongamano hivi, kuweza kufanya safari za kimisionari za waimbaji na nini, tunawezaje? Lakini pia tunataka kufungua kigango kipya, tunafanyeje? Ndio haya mnayoona hatumalizi vikao mpaka tunataka kuwa na sehemu ngumu za kukalia kama manyani, kusudi mambo haya yaweze kufanikiwa. Sasa nilisema nitatumia muundo huo, na ningeomba sasa msiniache niseme kupita saa 10:30. Baba, naomba nirudie enzi zile kukutuma ikifika saa 10:30 unikabe. Unikabe na kuniambia kwamba sasa baba, ulivyoahidi muda umepita. Basi sasa Biblia inatufundisha misingi ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Misingi ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wakati mwingine tunatumia lugha pengine ni kwa sababu yetu sisi wanadamu, tunasema tunamtolea Mungu, lakini katika mantiki yenyewe ya Mungu na viumbe sisi hakuna tunachoweza kumtolea Mungu, kwa sababu vyote tumepata kutoka kwake. Na kwenye nyimbo fulani tunaimba vyote sisi tunapokea tu, tunapokea tu. Na sasa katika mantiki hakuna tulicho nacho sisi anachohitaji Mungu. Sana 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 Mungu anachohitaji ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo basi anatuhitaji sisi ili tufanye nini? Anatuhitaji ili tukamilishe mpango wake wa kuukomboa ulimwengu. Sasa katika kuukomboa ulimwengu kuna kazi ya kufanya, kuna majukumu ya kufanya tuliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa ili tutekeleze majukumu haya, Ili tuendeleze kazi hiyo ya kukomboa ulimwengu ambayo kwa kimsingi ni ya Mungu mwenyewe. Sisi tunahitaji kula, tunahitaji kuwa wamoja, tunahitaji vyombo vya usafiri, tunahitaji majengo ya kupumzika. Sasa tutapata wapi? Basi tutatumia vile ambavyo atatujalia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kazi yake mwenyewe. Na hivi basi, maana ya sadaka ni nini? Ni hiyo kwamba ni vitu, nguvu, muda tunaotoa kwa ajili ya kuchangia kazi ya kukomboa ulimwengu, na majitoleo hayo hayana kiasi. Hayana kiasi. Hata kama tunapangiana sijui tutatoa shilingi 10,000 10,000, sijui 5,000 5,000, ni kwa sababu tu ya mipango ya kibinadamu, lakini kwa Mungu sisi hatuna kipimo cha kumpatia. Hatuna kipimo cha kumpatia. Miaka hiyo zaidi ya 2000 ya Ukristo duniani, bado kuna watu wengi hawamjui Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wengi hawajabatizwa, watu wengi ni maskini, watu wengi wanahitaji kuona mkono wa Mungu unaowasaidia. Ili kuwafikia hawa kwa nguvu za mtu mmoja mmoja hatuwezi. Ni lazima tushikane mikono, na njia yetu ya kushikana mikono ndiyo hiyo, kwa njia ya zaka na matoleo mbalimbali. Naomba nikae. Sasa msiseme mambo haya nabuni mimi, nabuni mimi, hata kwenye Biblia yameandikwa na tunasoma. Kwa mfano tunaweza kusoma katika barua ya Yakobo mtume anaposema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima, kuwasaidia wajane katika dhiki zao. Sasa tunawasaidiaje hawa? Tunawasaidiaje hawa? Ni kwa njia ya zaka na sadaka zetu. Lakini Biblia Takatifu inatufundisha pia misingi au kanuni ya kutoa kwa usahihi kwa kazi ya Mungu. Na misingi hiyo ni pamoja na tujifunze kwa sadaka ya Abeli kwa mfano. Abeli ni kati ya wale watoto wa kwanza kabisa wa Adamu na Eva, na nyinyi mnajua huko ndiko ilikotokea ile dhambi. Abeli na Kaini wakaenda kutoa sadaka huko, na sadaka ya Abeli ilimpendeza Mungu kwa kuwa alitoa sadaka iliyonona, anaposema kwenye Biblia. Kwa hiyo lazima tuelezane ukweli. Sadaka kwa bahati mbaya sana, sadaka lazima iume. Sadaka iume. Na hiyo tunaweza kuona hata kwa Yesu alipoteseka pale msalabani, ni sadaka ya mwisho kabisa. Na hata ukianzia huko kwenye Agano la Kale unakuta Abrahamu anapoambiwa na Mungu, chinje mtoto wako. Mchinje mtoto wako. Kwa hiyo sadaka iwe ile ambayo unatoka pale kweli jasho fulani linakutoka. Kama ni matoleo kanisani, sio unaanza kupanga panga huku umeweka buku tena chafu chafu ili ndio utaenda kutoa. Upande huku umeweka 5,000, tukitoka hapo tutapitia sijui kwenye kitimoto sijui. Hiyo sio sadaka, hayo ni makapi. Umekwenda kumtupia Mungu makapi. Na hapo unajitafutia laana mwenyewe. Kwa sababu mbele huko tutasikia kwenye Biblia hii inasema kwamba kwa vile vyote tulivyo navyo ni vya Mungu, wewe unapojaribu kutenga hiki ndio kidogo cha Mungu, hiki cha kwangu, unamuibia Mungu. Sasa jamani, ukiona tu kuiba kwa watu unachomwa moto.
Ukimwibia Mungu inakuwaje? Ukimwibia Mungu inakuwaje? Tusitoe makapi. Huyu Abeli alileta wazao wa kwanza wanyama wake. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini una uso umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, kama hukutenda mema hutapata kibali. Walakini yapasa uishinde dhambi yako. Ukitaka kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 aya ya 2 mpaka ya 7. Hawa ndugu Kaini na Abeli ndio watu wa kwanza kutoa sadaka kwa Bwana katika historia ya wokovu wetu. Lakini sadaka ya kaka mkubwa Kaini ilikataliwa sababu alitoa makapi. Alitoa makapi. Kwa hiyo wewe ujue tu, ujue kama unakuja kanisani na umeweka mfuko 10,000 ya kwenda kumwagilia roho baada ya misa, na huku umeweka 200 ya kutoa kanisani, hayo ni makapi na Mungu anayakataa. Pengine halmashauri ya wale hawatarudisha, lakini ndio imeisha hapo hapo. Wewe haikupatii baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ilikataliwa kutokana na udhaifu. Kila Mkristo anapaswa kutoa sadaka itakayogusa moyo wake kulingana na kipato chake, kusudi asije akakataliwa na Mungu. Kwa kweli, ingawa sadaka sio bei, maana tusije tukaelewa vibaya kwamba basi mimi nikitoa 10,000 ndio baraka zitajaa. Sio bei ya baraka za Mungu. Mungu anatupa baraka hata bila kutoa sadaka. Jua la leo linalowaka ili nyinyi mmelipia shilingi ngapi? Hewa hapa mnapumua, mnasinzia, wengine mmelipia shilingi ngapi? Usingizi unaogopa mmelipia shilingi ngapi? Kwa hiyo tusielewe vibaya matoleo tunayopeleka mbele ya Mwenyezi Mungu katika sura yoyote ile ya zaka, sadaka na nini, sio bei ya neema zake. Neema zake kama tunavyosema zinakuja kwetu bila kipimo. Bila kipimo na kwa mapenzi yake na huruma yake. Lakini sisi kwa sababu ya kutimiza wajibu tuliopewa na yeye wa kuja hapa duniani kusaidia katika ukombozi wa ulimwengu mzima, ndio lazima tutumie rasilimali alizotujalia yeye mwenyewe kutimiza wajibu huo wa kufanikisha ukombozi wa watu wengine na ukombozi wetu sisi wenyewe. Tunachonufaika ni kuendelea kupata baraka hizo kwa wingi na kuepuka laana yake. Maana huko mwishoni kwenye hukumu ya mwisho wanasema yatahesabiwa. Yatahesabiwa. Kuna watu taingia kwenye kundi la kondoo na kuambiwa ingia katika ufalme wa Baba yangu, na kuna watu utaingia katika zizi upande wa mbuzi. Wanasema kondoo na mbuzi, sio? Sijui kwa nini mbona nyama ya mbuzi ndio inayopenda. Mtaingia kwenye zizi la mbuzi, upande wa mbuzi, na huko wanasema nendeni kakutana na shemeji yenu shetani huko mkaote moto hata kama jua kali. Sasa hilo ndio tunaojaribu kuhangaikia, ukombozi wa ulimwengu na ukombozi wetu sisi wenyewe. Sio kwamba tunaweza kununua neema za Mungu, lakini ili kazi hiyo ya tuliokabidhiwa na yeye mwenyewe, na Yesu anasema kutakuwa na hesabu, Tutatoa hesabu. Someni tu vitabu vile, au pengine mnasikiaga vitabu vya siku za misa za wafu. Siku ile tutasimama, tutasimama. Unaitwa, kuna watu wametengeneza klipu, naonekana jamaa amesimama mbinguni huko, unaitwa Frida Abe, ndio unasomewa pale. Wewe ulikuwa unagonga keivanti 3 kwa siku, ulikuwa kilo 3 za kitimoto hazikutoki, lakini ukija kanisani wewe ni unatoa chenji chenji tu, unadhani Mungu hajui kusoma noti, sio? Basi ingia huko ukakutane na shemeji yako shetani. Kwa hiyo ili hesabu yetu kule mwishoni ikae sawa, ndio lazima tuhangaikie ukombozi wetu sisi na ukombozi wa ulimwengu mzima. Lakini jamani, tusitoe tu kama mchango wa harusi, tusitoe kama mchango wa harusi. Natoa siku hilo mimi nikienda kestolaiti zangu, fungu langu na nini, basi kesho yake kuvunja kamati na mchango umekwisha. Tunapotoa tutoe kwa imani, tusukumwe na imani yetu kwamba tunachochangia sio tu kwa ajili ya maslahi ya hapa duniani, sio tu kwa kutengeneza vitu vya hapa duniani tuonekane tuna kanisa zuri tuwe na, hapana. Tunataka tupate kitu kikubwa zaidi. Kama alivyosema Mtume Paulo, tunataka tupate thawabu isiyoharibika, wala na nondo wala na wezi wala na kutu. Hiyo ndio tunayoihangaikia. Tumwangalie baba wa imani Ibrahimu. Kwa imani kubwa aliyokuwa nayo kwa Mungu alikubali kumtoa mwanawe wa pekee Isaka awe sadaka ya kuteketezwa ili ampendeze Mungu. Ni hadithi ya kugusa sana, lakini ukiangalia Biblia inasimulia kirahisi kabisa. Kirahisi. Abrahamu amelala usiku, Mungu amemjia, basi amka, mchukue mtoto uende mpaka mlima nitakao kuambia. Na inapoonekana anapotoka nyumbani Abrahamu hajaambiwa kinachokwenda kufanyika huko juu. Anamchukua mtoto kuni na hivi anakwenda. Wanafika ndio yanatokea hayo kwamba sasa mtoto inabidi atolewe sadaka. Na kama navyosema hadithi inakwenda kirahisi kabisa. Abrahamu hata hoji sasa, wewe mzee, mimi ulinijia ukaniambia nitapata mtoto uzeeni, nimepata katoto haka kamoja, ghafla tu unanigeuka ninchinje. Mzee, unajielewa? Lakini Abrahamu haulizi maswali ya namna hii. Tafuta kamba, mtoto mikono nyuma, funga na kumweka juu ya kuni. Kwa vyovyote kuna mambo mengi chini ya hadithi hiyo yanayofundishwa. Moja likiwa ni dokezo la aina ya matoleo yaliyokuwepo katika dini za jadi. Mjue Abrahamu taratibu anaanza kufunuliwa na Mungu. Mungu anayetakiwa kumwamini ni Mungu wa namna gani? Huko ametoka kwenye upagani anafuata. Ukisoma hadithi za Abrahamu utakuta wakati mwingine anatajwa miungu, wakati mwingine wanarudi kwenye Mungu wa Israeli. Kwa hiyo anakwenda hatua kwa hatua mpaka kurudi kuja kumwamini Mungu mmoja. Na hivi hadithi yake imechanganyika na mambo hayo. Kuna wakati anatokea Mungu mmoja mwenye nguvu, lakini inatokea na miungu mingine ya kipagani ambayo Abraham sasa anatambua kwamba kumbe hii haina nguvu, mwenye nguvu ni huyo Mungu mkuu. Na hivi hata katika sadaka ile, matendo haya yote ya kumfunga mtoto, kutaka kumchinja, Abrahamu anayaelewa kutoka katika dini yake ya jadi, ya asili ya upagani. Na Mungu anatumia nafasi ile kumwambia sasa mambo haya uache. Sasa hakutakuwa na kutolea watoto, hakutakuwa na kuchinja na nini, sadaka itakuwa ya kiroho.
Imani yetu ni ujenzi, inajengwa. Unajengwa. Ndio maana tuko hapa kwenye kongamano la WAWATA, pengine wengine wakitoka hapa wanapitia Mkwera kwa mganga, wengine wameagana Zigula, mchanganyiko bado haijawa safi, na tunahangaika kusudi iwe safi kama ya Baba Ibrahim. Lakini ni lazima sasa kusikiliza sauti ya Mungu. Ni lazima kusikiliza Mungu anapokuambia haya sasa inatakiwa uache. Haya sasa unatakiwa uache. Sio umekuja kwenye WAWATA sasa umechukua pia tumba, unaamini huko watu wametegeshiana nyoka sijua. Ukijia nini? Ukijia nini? Sauti ya Mungu inakuambia umekutana hapa na Wakristo wenzako, watu wema kabisa, hakuna hapa aliyepanganika kwake kuja kuloga. Watu wamekuja hapa wasali pamoja, washirikishane mambo ya Mungu, warudi nyumbani wakaendeleze kazi ya uinjilishaji. Wametolea sadaka ya muda wao, wametolea sadaka ya nguvu yao. Basi ni wajibu sasa kumsikiliza Mungu. Sikilizeni, kongamano hili liwe pia tukio la uongofu, litusaidie kujua kwamba Mungu ana nguvu kuliko vitu vingine tunavyovitegemea. Na hii ilianza kwa huyo baba yetu Abrahamu anapodaiwa sadaka kubwa kabisa ya kumtoa mwanaye wa pekee. Na sisi tunapotakiwa kutoa sadaka za muda kama hivi, kutoa sadaka za vitu vyetu, tumefanya michango, tusifikiri tu mambo ya hapa, tumekutana tuchangiane kusudi tule tupate wali wa kutosha au nyama. Watu wanaweza kula nyama ya maana kuliko hii tunayokula hapa pamoja, lakini tumechangiana hapa kusudi sadaka yetu hiyo iweze kupata kibali mbele ya Mwenyezi Mungu na tupate thawabu inayodumu, sio hapa Lindi tu, hata tukirudi majumbani kwetu. Sasa kwa hiyo sisi tunapopata ufahamu huo, Mungu anapotujalia kutambua hayo, tuwe mabalozi sasa tunaporudi kwenye parokia zetu. Tunapohimizana mambo ya sadaka na zaka, tutambue pia hayaishii tu katika vitu vya hapa duniani, isipokuwa tunafanya kwa sababu ya imani yetu, kwa sababu tunategemea tuzo iliyo ya kudumu ambayo Mungu anatuahidia na atatupatia hapa duniani kama anavyosema mwenyewe katika Injili, na huko mbinguni uzima wa milele. Lakini sadaka pia lazima ielekeze katika maisha yanayoonekana, katika kujitoa kwa wengine. Yaani usifikiri sadaka tu ni kule kuwekwa kwenye rekodi ya vitabu vya zaka kwamba umelipa, au kuonekana Jumapili unatoa nyekundu pale. Hapana, ile ni ishara, iwe ishara, lakini sadaka halisi inapaswa pia ionyeshe matunda yake katika huduma kwa watu, katika kuwahudumia wengine. Labda mnaona mimi nitahudumia na nini? Mimi mwenyewe nahangaika. Si kweli. Si kweli. Ninyi mnajua kwa nini Pentekoste ile wanasema moto ule ulikuja katika ndimi? Kwa nini usije mkaa mmoja tu kaanguka nyumba ile wakasema ndio Roho Mtakatifu huyo ameshuka? Au gogo tu linalowaka likaanguka pale wakasema ndio Roho Mtakatifu ameshuka. Zilikuja ndimi, na kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema wazi, ndimi zile ziliwakalia kila mmoja wao. Ziliwakalia kila mmoja wao mle ndani. Maana yake nini? Mungu hajatunyima kila kitu. Ametugawia kila mmoja wetu kitu fulani anachoweza kukitumia kwa manufaa ya wengine. Hizo Ndio karama za Mungu. Na tunapoongelea zaka na tunapoongelea sadaka, lazima tuangalie katika upana wake. Sadaka lazima pia ionekane na iwe na matunda katika maisha yetu kama kanisa. Lazima ielekezwe kwenye vitu vinavyoonekana hapa duniani, vinavyotutambulisha sisi kama kanisa. Sadaka ni lazima iwe inayochangia umoja wa kanisa, kutufanya sisi kuwa wamoja. Sadaka ni lazima iwe inayotutambulisha sisi kama kanisa lililo kwa ajili ya utumishi na sio kwa ajili ya kuwanyonya watu wengine. Kwa hiyo lazima sadaka tunayoitoa ielekezwe kwenye kuwasaidia wahitaji. Ndiyo maana ya neno hilo Caritas. Caritas wanatafsiri kiujumla kama upendo, lakini sio upendo wa hivi, ni upendo wa huduma. Ni upendo wa huduma. Na salamu yenu ninyi inataja jambo hilo. Kwa upendo wa Kristo kutumikia huko ndiyo Caritas. Na hiyo inakwenda kwenye sadaka tunazozitoa. Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu. Sisi je, tunajitoa kwa ajili ya wengine? Hilo ndio swali. Si swali linalohitaji jibu la ndio au hapana, ni swali la kufanyia fikara kila mmoja wetu. Mimi ninajitoa kwa kiasi gani kwa ajili ya wengine? Samahani kusema, lakini mambo hayo pia yanatokea tunapokutana wamama namna hii wengi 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 kwa ajili ya shughuli zetu, ziwe za WAWATA au pengine kusaidia mambo mengine. Yapo mambo mabaya kabisa yanasikika kati yetu. Kati yetu unaweza kusikia hapa baadaye kwenye kongamano kule, kuna mama alificha sufuria ya nyama. Kwenye kongamano kule zimepotea sahani, mtu ameondoka na sahani hapa. Wengine badala ya kuja hapa na kuwa fursa ya kushirikishana mambo na kuchangia uinjilishaji, wanaona fursa. Mwingine unaweza kuiba hata kijiko, kijiko kimoja toka huko mbali huko unakuja hapo kwa ajili ya kuchukua kijiko. Sasa haya ni mambo ambayo yanatupaka matope, yanajenga taswira mbaya ya umoja wetu, mshikamano wetu na malengo yetu ya kujitolea kwa ajili ya Mungu, ya kujitolea kwa ajili ya wenzetu, ya kujitolea kwa ajili ya kanisa lake. Sadaka zetu mbalimbali ziwe hizi za kutoka Songea, za kutoka Njombe, za kutoka Mtwara, za kuja hapa na kuacha shughuli zetu, zisiwe bure kiasi hicho, zisiwe hasara kiasi hicho, ziwe na manufaa kwa watu wengine. Mtakapotoka hapa, watu wa Lindi waseme tungeomba kongamano hili na mwakani lifanyike hapa. Msitoke hapa wanafanya tathmini na waambia basi mwakani tungependa kurudia. Pelekeni kwingine hapa, si mambo ya mwaka huu yametutosha. Sadaka zetu ziwaguse wengine. Tuache hapa nyayo zinazopendeza. Watu waulizie, hivi mzunguko huu unakwenda lini hapa, litarudia lini kongamano hili? Kwa hiyo basi, hiyo sasa roho hiyo tukishaijenga, na tunapoenda kuwahimiza wengine kuhusu sadaka na kutoa zaka, Tuwaambie pia hiyo kwamba haya tunayoyatoa sio kwamba anakula paroko. Hata kama mkurugenzi wenu ana kitambi, hiki ni kipaji tu. Hata mama yake alikuwa mnene vile. Waambieni hizi zaka zinawagusa watu wengine. Hizi sadaka ndizo zinazotutambulisha sisi kama kanisa linalowasaidia wahitaji. Hizi sadaka ndio zinazotufanya tupate mapadre. Jana silikuwa upadrishwa. Ulizeni kwanza hapa walipomenyeka mambo ya kamati nini nini nini. Watu wametoa sadaka zao. Zamani haikuwa mambo, tulikuwa tunaitana kwenye upadirisho, tunaenda tunakula, hatujui vimetoka wapi. Leo tunajua sasa vinakotoka. Leo tunajua sasa vinakotoka. Kwa hiyo basi tunapowagusa wengine kwa sala na sadaka zetu, lakini tuwafundishe pia, tuwafundishe umuhimu wa wao pia kuchangia katika kidogo walicho nacho. Maneno haya sisi hatuwezi, ya imezidi na nini, tujaribu kueleweshana, tujaribu kueleweshana pole pole kabisa, lakini turuhusu pia watu wakue katika kuelewa. Turuhusu watu wakue katika kuelewa, kwa sababu jamani, lazima pia tutambue sadaka ni ya hiari. Mambo haya ya sadaka na zaka ni ya hiari. Ndio maana kanisa halina mgambo, halina polisi na nini na nini, ingawa mahali pengine watu wanaweka na taratibu za kichungaji, hiki hakitafanyika mpaka kuwe na hiki, ni kwa sababu tu za kimalezi. Ni sababu tu za kimalezi. Ni kama shuleni, wakati mwingine unapoambiwa sasa umechelewa, kafyeke pale, umechelewa, lete mzigo wa kuni, sio kwa sababu hasa ya kupata kuni. Kama hivyo wangekodi trekta, wanakupa wewe adhabu ya kuni kusudi kesho ujue shuleni panatakiwa kuwahi, shuleni panatakiwa usafi, shuleni panatakiwa hivi. Kwa hiyo kama ziko taratibu za kichungaji zinazowekwa kwa ajili ya kuhimiza mambo haya, na sisi tuwe wa mbele kuwaelewesha wengine. Paroko akisema kwamba sasa mazishi tutafanya kwa kuangalia nani amelipa zaka na nini, sio lengo lake kwamba watu wasizikwe Kikristo. Na kwa kweli kama mngejua, sisi mapadre tunafundishwa kanuni ya mwisho kabisa kwenye sheria za kanisa ni wokovu wa watu. Inapofika mambo yanayohusu wokovu wa watu, hawaangalii bei. Lakini pia sisi hatuna nguvu ya kumwambia mtu asiende mbinguni. Hatuna nguvu. Mungu mwenyewe ndo anayeamua. Lakini sasa sisi ni kundi hivi, ni kundi hivi. Tusipokuwa na utaratibu wa kuleana, wa kueleweshana, wakati mwingine kwa kufinyana, halafu hatuwezi kubaki pamoja, lazima tutasambaratika tu. Basi ninyi kuweni mabalozi, ninyi kuweni sasa ndiyo waeleweshaji. Kama nilivyosema mwanzoni, mimi ningefurahi sana na kwangu nilikwisha fanya kwamba mambo haya ni vizuri na yanasikika sana akisema mlee, ingawa kuna riski, kuna hatari yake, maana watu wengine wanakejeli, anasema tu huyu anajikomba kwa sababu huyu na yeye ni mke wa paroko huyu. Huyu ndo mke wa paroko na yeye analala huko huko kanisani huko. Au sijui ukihimiza hivi basi wanasema mambo mengine, na huyu anajikomba, sijui na yeye, sijui tumuone ndio mtakatifu, hakuna kule. Kwa hiyo hatari zipo, hatari zipo. Niwasimulie tu kisa. Mimi nimebahatika kidogo, sio nasema kwa kujidai, lakini basi imetokea. Nilikwenda kusoma huko Ulaya. Nilikwenda kusoma huko Ulaya na nimekaa muda mrefu kidogo. Sasa jambo lililoshtua kidogo, tulipoenda ndio zilikuwa zimeanza kuzuka hizi kashfa za ngono hizi kwa mapadre na maaskofu, na huko Marekani majimbo mengine yamefilisika kwa ajili ya kuwalipia faini mapadre na maaskofu Ambao wameshtakiwa kwa mambo hayo. Sasa kule Ulaya kwa ajili ya kujilinda, unapopangwa tu parokiani, kabla hujaanza kazi unapewa fomu ujaze kuahidi kwamba wewe hautawachezea watoto na hautawachezea akina mama. Unaletewa bana, umefika hapa kituoni pa kazi kabla hujaanza mambo yetu, kwanza tia sahihi. Sasa mimi nimeletewa ile fomu, nasoma kuwachezea watoto. Sasa mbona mambo haya mimi nilishakatazwa jandoni, hata sijui kama yanafanyika. Lakini kwa sababu wenzetu mahali fulani wameingia kwenye taratibu hizo, basi na mimi natia sahihi, natia sahihi. Na kwa kweli mwanzoni niliishi na nikawa naogopa sana watoto, naogopa kabisa. Wakifika sakrastia kutumikia, mimi naingia pale siongei na mtu, navaa mavazi yangu, na nilikuwa najaribu kucheki, naingia pale dakika chache tu kabla ya misa. Nikifika ni kuvaa, najua sekunde zilizobaki zimeisha, msaada wetu kwa jina la Bwana, twende. Na tukitoka kule siongei na mtu, navua, utafikiri nimetoka kugombana, natupa mavazi hapo nyumbani. Lakini itokea ajabu. Kadiri nilivyokuwa naogopa, watoto ndio walikuwa wananizoea sana. Walikuwa wananizoea sana mpaka wazazi wao baadaye walikuwa wanashangaa kwa nini? Sasa hata mimi sijui nawaogopa mimi hawa. Kwa sababu ilifikia wakati sasa wale watoto wakikuchukia tu wanaweza kurusha. Na mwingine kwa mfano amevaa sijui kola ile imekaa vibaya, ukiweka vizuri tu anasema alinipapasa. We mtoto una sehemu ya kupapaswa wewe? Lakini basi mazingira yanakudai hivyo na unaishi namna hiyo. Sasa kwa mama padre hapa alikuwa ananidokeza muda wangu unaenda mwisho. Mimi ni langu ni ombi jamani, bado dakika 8 naambiwa. Langu ni ombi, ni ombi. Kipindi cha historia tulichonacho kinatufunua macho kwamba sasa uhalisia wa kuishi sadaka ndiyo kipindi hiki. Kama nilivyosema, tumeingia kwa kutoka kwenye gepu, wamisionari wakatuacha na hawakutufunulia macho kwamba mbele huku uhalisia ndio huo. Lakini sasa tuko na lazima tuishi na uhalisia huo. Basi ninyi mnaofaulu hata kupiga hatua moja ya uelewa kuhusu kanisa na hasa kanisa la mahali, tushirikiane kufanya kazi hiyo ya kuhimizana, ya kujitolea, kusudi kanisa letu liendeleze kazi yake ya uinjilishaji, liendelee kutoa mchango wake wa kuzisaidia jamii ziweze kuwa na maisha bora, lakini pia imani yetu tunayoisimamia iweze pia kupata sura, iweze pia kudumu na kuwavutia watu wengi zaidi. Hilo ni ombi langu, na ninaomba kama padre, ninaomba kama paroko, lakini ninaomba pia zaidi zaidi kabisa kama mtu ambaye sasa ninaonja uchungu wa kuwa kiongozi wa jimbo. Mimi saa hizi nimeacha kulalamika jamani.
Nimeacha hata ikiniuma basi nakaa tu kimya. Najua maumivu haya kwa kweli hakuna, ndio mwendo wenyewe, ndio mwendo wenyewe. Sasa tusaidiane, kazi hiyo sio rahisi, sio rahisi. Kama nilivyosema, wako wengi wanatuacha kwa ajili ya mambo hiyo, lakini hatuwezi kukimbia, hatuna kwa kukimbia, ndio uhalisia. Jamaa mmoja kwa utani alisema wapo Wakatoliki waliotoka kila siku michango sijui na nini na nini, wakaenda kuingia kwenye hayo makundi mengine huko. Sasa wanakutana na sadaka. Kuna sadaka ya kufunguliwa, sadaka ya kufungiwa, sadaka ya kulala. Nasema afadhali kule kwenye Katoliki kule za kukanyaga na kukanyagiwa hizi hazipo. Basi tuwaombe na basi kwa dakika hizo zilizobaki, mimi niseme kama kuna jambo tunaweza kueleweshana na nini kidogo, basi swali moja mawili ili tufunge. Niko hapo mimi nimalize.
Kwa upendo wa Kristo. Bado ratiba inasema mpaka saa 11 kamili. Wewe ndio ulisema saa 10:30, ukasema asante. Kwa wale wenye maswali, ameruhusu maswali.
Shibukizi. Kwa upendo wa Kristo. Mimi nilikuwa nataka nifahamu hawa mababa kule wanatusaidiaje, maana WAWATA sisi ndio imekuwa chachu kutembea na madumu kwa Mwamposa, mpaka wengine tunajisikia aibu mtaani. Mkatoliki kabisa ana sakramenti zote, ukijaribu kumwambia anakuambia kule ndio uzima upo, watu wanapona. Ukimuuliza sasa, mimi nilikuwa naomba mnatusaidiaje hawa watu, maanake wanatutia, yani wanatutia aibu. Yaani kama mimi wanajisikia aibu kabisa. Mtu anaagiza madumu kutoka Dar es Salaam na analipa, lakini zaka ya shilingi 5,000 hatoi. Sasa sijui mngeweka kipengele gani hata waseme hivi kule wametufukuza pote mbali, tubaki na watu ambao wanaenda katika njia iliyo kweli kuliko kukaa na watu ambao wana njia mbili. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tatizo kubwa kwa hao ndugu zetu pamoja na wengine wapo humu humu, bado hamna imani na kanisa Katoliki, na ni kwa sababu hamzitumii visakramenti. Tuna rozari takatifu, tuna maji ya baraka ambayo anafanya kazi kubwa kuliko hayo maji ya kwenye madumu. Labda niwape ushuhuda mdogo wa matukio ambayo mwenyewe nimekutana nayo. Nilipokuwa padre wa miezi mitatu, mwezi wa 9 1990, nikawekwa kuwa paroko msaidizi wa parokia ya Kilwa Kipatimu. Akaja mzee mmoja, wale wanaofahamu jiografia ya njia nne kwenda Kipatimu, kuna vijiji pale katikati, Chumo na Mayuni, vile ni Waislamu. Yule baba alikuwa ni Muislamu. Akaja na binti yake asubuhi ya saa 4. Mimi nilikuwa nimesimama nje naongea na mpishi. Bahati mbaya basi, kwa wakati ule nilikuwa padre mdogo mdogo tu, na yule mpishi alikuwa kijana mrefu, ana afya nzuri na alikuwa ni smart sana. Yeye shati mikono mirefu, amenyosha vizuri, suruali amefunga na mkanda na kiatu amepiga kiwi. Huwezi kujua kama ni mpishi. Kwa hiyo mzee alipofika akajua huyu ndio padre. Akamwambia, baba padre, mimi nina shida. Akasema, padre huyo hapo, maana nilikuwa kichenchede kichenchede. Akaniambia, padre, nina shida. Huyu binti yangu sasa na miaka 10 anaumwa, ana mapepo, kila siku usiku analia sana.
Mchana anakuwa mzima, lakini ikishafika usiku tunasema tukalale, analia mpaka asubuhi. Nimetembea naye, nimempeleka Kilwa Masoko, nimempeleka Kilwa Kivinje, nikampeleka Pemba, mashehe wanamwombea lakini sijafaulu. Mmoja akaniambia naenda kule Kipatimu kwa mapadre, wao wanayo dawa. Sasa katika upya wa upadre niona hii shughuli ndefu, nikaenda kwa paroko. Paroko, kuna mgeni kule. Akaniuliza ana shida gani, nikamwelezea. Alikuwa marehemu Baba John Muyumbu, aliguna tu, mambo hayo bwana, hebu tuende kwanza. Tumefika pale, mzee akamsimulia kama ilivyo. Yule paroko akamwambia, je, unaamini kwamba naweza kukusaidia? Akasema haswa, ndio maana nimefika. Tukaingia kanisani. Tumeingia kanisani, tumepitia sakristia. Sisi wawili tumepiga goti kuelekea altareni. Wale kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kuingia kanisani, wameshangaa shangaa sanamu ya Bikira Maria, sanamu ya Yesu, wakapiga magoti huko kwa walipoona huko. Sasa akachukua, akaniambia padre, kachukua kitabu cha nasali kila siku, kitabu kidogo cha sala. Mle ndani kuna sala ya asubuhi, sala ya jioni, sala ya kubariki chakula, sala Maria baba yetu. Akamuuliza yule binti, wewe unaweza kusoma? Ndio. Haya, tutasali sala hii, sala Maria. Tukasali, tukamaliza. Padre akamwekea mikono, akaniambia kachukue maji ya baraka. Nikaenda kuchukua chupa za divai zilizoisha, nikajaza maji ya baraka chupa mbili, nikawaletea. Yule padre akamuuliza, nyie mnaenda kwenye ngoma za pepo? Akasema sasa tunaenda kwenye ngoma za mashetani, ndio tunacheza cheza kule kutafuta nafuu. Akamwambia, dawa hii anayekuponya wewe ni Mungu, na hivi hii haipatani na mambo ya pepo. Toka leo muache kwenda. Mzee akasema ndio, tumesikia. Wakaondoka. Imepita kama miezi mitatu, yule mzee akaja tena. Sasa amekuja peke yake, ameshika na pakacha. Pakacha ni kikapu cha majani ya mnazi. Akasema nimekuta mimi nje, lakini nilishamsahau. Akasema, padre, mbona nisahau? Akasema mimi nilikuja siku ile na binti yangu muda mrefu kidogo. Nikamwambia karibu. Yule baba yuko wapi? Nikamwita, alikuwa bado yupo ndani. Akasema mimi nimekuja nakuja kurudisha ubani wangu. Ubani wenu nakuja kuwarudishia. Sasa lugha za pwani pwani kule sasa hatuelewi ubani wetu namna gani. Kumbe kwenye pakacha lile ameweka jogoo. Akasema mimi nashukuru sana, toka siku ile mtoto wangu ni mzima, yuko vizuri sana. Paroko akasema basi mshukuru Mungu, maana ndiye aliyemponya mtoto wako, haina shida. Na mzee alikuwa amechafuka chafuka, amechoka choka, akasema huyu jogoo, basi sisi tunashukuru, wewe mchukue tu kauze, angalau upate hela hata ya kurudia nyumbani. Akasema hapana, msipopokea au mimi sina ridhaa. Lakini moyoni nasema wewe mzee, hebu chukua jogoo tukatafune bwana. Basi tukampokea akaondoka kwa amani. Sasa nikasema kama Muislamu amekiri kwamba Mungu wetu ana nguvu, je, sisi wenyewe? Lakini nilipokuwa nazungumza haya na masista pale Kipatimu, sista mmoja akasema hata kule hospitali alikuwa anafanya kazi hospitali, kuna mama mmoja ilikuwa akijifungua mtoto haizidi miezi miwili anakufa, na amefanya hivyo mara tatu, amekosa mtoto. Yule sister alimpa tu maji ya baraka kwamba kunywa haya na mengine ujipake, akawa anakuja kuyachukua na yatumia. Akashika ujauzito, akazaa wa kwanza, amezaa mwaka mwingine, baada ya miaka miwili wa pili mpaka watatu. Mimi nimwacha na watoto watatu, maji ya baraka haya haya. Tukiachana na hayo, kuna nguvu za giza, si ndio? Nikiwa paroko hapa hapa Lindi, mmoja alinijia, alikuwa anafanya kazi huko chini, akasema napata shida kwenye nyumba niliyopanga. Yaani kila ikifika usiku makelele yenyewe sio ya. Napata shida sana, silali mimi na mchumba wangu. Nikamwambia nyumba yenyewe nani? Ya watu fulani wazee wa upande wa pili. Nikamwambia sasa ukitoka kazini nipitie. Tukaenda. Nikachukua kanzu yangu nikaweka kwenye begi, Maji ya baraka na chuo cha sala. Kaingia kule ndani, akafunga mlango, tukasali, nikamwagia maji ya baraka. Kusalisali, baadaye nimewaacha. Asubuhi akanipigia simu akasema, yaani usiku ule kishindo kilichoanguka juu ya nyumba tufikiri nataka kubomoka kama bomu. Lakini baada ya pale habari yote imekwisha, amekaa vizuri mpaka amehama. Sasa tunashindwaje kutumia visakramenti wakati tunavyo? Tunakimbilia kwa sijui kwa Mwamposa sijui kwa nani, tutafuta kitu gani? Yesu wetu ana nguvu, Mama Maria ana nguvu. Hiyo mifano michache tu. Kwa hiyo wewe mwenyewe uwe mfano, hata kama unaugua, hata kama una mateso gani, uwe mfano, utawafundisha wale kwa vitendo, kuliko ukibishana naye na naye atakuvuta kwake. Bali wewe muonyeshe kwa vitendo, mimi namwamini huyu na huyu ndiye anayemfuata na huyu ndiye atakayenilinda, sio kitu kingine. Asante.
Mimi natoka pale Jimbo la Njombe. Mimi binafsi namsifu sana Baba kwa hicho alichoongea kwa jimbo la Njombe. Kwa sisi wa mama inatakiwa kutegemeza wachungaji, na iwe Kigamboni iwe wapi, inatakiwa wachungaji wategemezwe. Yaani tunajifunza kwa sababu jimbo la Njombe ni kwamba tunaona tulianza sisi wamama kama WAWATA kutegemeza wachungaji, kweli walikuwa hawana nani wa kutegemezwa wala cha nini. Inatakiwa sisi wenyewe tujiongeze, kwa sababu wachungaji hawana shamba la kuweza kusema labda wataenda kusoma wapi. Inatakiwa sisi wenyewe tuwategemeze. Wakija kusoma misa Kigamboni, inatakiwa sisi WAWATA tuwe kipaumbele kutoa vipaji kwa ajili ya chakula cha mapadre wanapokuja kusoma misa Kigamboni. Asante sana baba kwa hayo uliotuelekeza, asante, tunashukuru.
Wapendwa wa Kristo, tunaomba maswali. Sisi wenyewe tutapata muda wa kuambiana hayo. Naomba maswali yaende kwenye meza ya mababa, maswali tu. Kuna mtu mwingine ana maswali ama tumemaliza? Maswali yameisha eh? Tukianza kuruhusu kila jimbo litoe uzoefu wake namna ya kutegemeza, tutaondoka leo.
Na mimi ninawatakia yote mema. Kwanza salamu sana kutoka kwa Baba Askofu Philbert Muhasi, anawasalimu na kuwatakia mafanikio katika kongamano lenu. Wamama, mnapokutana hivi mtuombee sisi mapadre. Wekeni nia maalum, sio tu kwa kupitia wekeni nia katika shughuli zenu. Tunawaombea mapadre shughuli zao, tunawaombea mapadre katika utumishi wao, kusudi basi Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia katika huduma hii, atusaidie kwenye huduma. Nani huyu tena? Basi nimezima jamani. Nirudie tena, tuombeeni sisi mapadre, tuwaombee maaskofu wetu. Kwa kweli kama nilivyosema, hiki ni kipindi cha mahangaiko, na hasa kwa hawa viongozi wetu ni kipindi cha pasua kichwa kabisa. Kabisa. Nilipata bahati mwaka jana tulipokwenda kwenye uaskofusho huko Kahama, na mimi askofu wangu alikuwa amekwenda Ulaya, basi akaniambia nikamwakilishe. Sasa kutoka Dar es Salaam nikawa nimefuatana na askofu wa Morogoro na wa Ifakara na askofu mteule wa jimbo la Tanga. Basi tukafika Kahama. Tukafika Kahama na sasa jioni ilikuwa tukimaliza kula, askofu wa Morogoro alipenda kutoka, basi anasema twende tukatembee, na tukawa tunatembea pale Kahama. Kwa kweli waliofika Kahama pamejengwa. Pamejengwa. Ukiacha ile ikulu ya askofu, kuna kituo cha kichungaji na kanisa hilo ukiliangalia, kwa kweli Unasema labda Mungu ndo anakaa hapa hapa Kahama. Basi sasa yule jambo lililonishangaza mimi, tunatembea hivi, askofu huyu akawa ananiambia, mwenzangu sijui hela hizi anapata wapi? Sasa mimi nikashtuka kama padre, mzee, sasa unauliza mwenzako amepata wapi? Sasa baba, kazi hii ni hatari, ni hatari. Mimi si nipo, nimekuwa maana alianza kuwa msimamizi kwanza, nimekuwa msimamizi, mambo mengine nilikuwa siyafahamu. Sasa baada ya kupewa jimbo, kikao cha kwanza na mapadre, taarifa wanayonipa wananiambia jimbo hili linadaiwa. Ndio taarifa ya kwanza yeye kumpa askofu mpya, baba, jimbo hili linadaiwa tena hela nyingi. Anasema kwa kuchanganyikiwa nikawaambia deni hilo mimi halinihusu. Akasema deni hilo mimi halinihusu. Lakini nimeenda kulala nikasema, kwani mimi si ndo askofu wa jimbo hili? Deni la jimbo halinihusu namna gani? Ndio nikaanza kujua kwa kazi hii ndio. Sasa kichwa kinaniuma kufikiria deni, unasikia huko padre fulani ameharibu kitu fulani, inabidi uende kule, sijui masista wanataka nini, sijui huko nini. Unaweza kuruka wazimu, yaani mtu unaongea peke yako tu unaonyesha onyesha. Kumbe kwa hiyo wazee hao wanabeba vitu ambavyo kama ungefunuliwa hivi ungesema hivi mtu hawezi kuvibeba. Lakini basi kwa nguvu ya Mungu na kwa nia yao ya kuwahudumia watu wanaweza kuyabeba hayo yote. Basi ndio maana ninasema mnapokutana hivi ni vizuri kushirikishana mambo mengine, kufurahi, kutia vichapo nini. Hiyo ni fanyeni, msiachane hapo, maanake kwa mwaka mara moja. Tieni story, fanyeni nini, hayo ndio mambo mazuri. Lakini msisahau kutuombea, msisahau kuwaombea viongozi wa majimbo yetu, na kwa ukanda wetu tushirikiane na wenzetu wa Njombe kusali wampate na wao askofu wao. Wenyewe wametengeneza sala huko jimboni, lakini na sisi huku kuonyesha mshikamano. Ingefaa hata sisi kwenye makanisa yetu tuweke sala maalumu ya kuwaombea wenzetu wa Njombe wapate askofu. Ninarudia tena kuwatakia kongamano jema na hitimisho hapo Jumapili. Mbaki wenye afya muda wote, Mungu awalinde, msiumweumwe hapa. Lakini pia mfurahi, yani isiwe sababu hapa sijui fulani amemsababishia mwenzake kero nini, nafasi chache hizi. Sasa ninadokezwa hapa na hili sasa, mimi kwangu nilishaongea kanisani. Umeanza utamaduni siku hizi wazazi kuwakataza watoto wasiende seminarini. Mimi nataka wangu aende chuoni akasome apate kazi anisaidie. Wewe akipata kazi ataposa, anakuwa na familia yake. Wewe baba na mama unakuwa namba mbili, tena namba mbili afadhali, sio namba tatu huko. Na sio watoto wote wenye moyo namna hiyo. Wengine wanakuta mke mbabe hapa, upeleki kitu nyumbani, hapa upeleki kitu kwa wazazi wako mpaka mimi nikuruhusu. Utaambulia nini? Basi afadhali mtoto avae kanzu kama mimi akuombee kanisani. Waacheni watoto wafuate mito walioitiwa na Mwenyezi Mungu, na nyinyi muwasaidie. Mbona wazazi wa zamani walikuwa wanajisikia wivu kukuwa na mtoto padre? Mimi mama yangu kila alipokuwa anapita, hata usipomuuliza, Mwanangu mmoja padre amekuuliza nani? Wewe usione raha mtoto wako amesimama mbele pale anaimba Bwana awe nanyi, eti unamkataza kapate kazi. Uliza wamesoma wangapi wanatembea mtihani huko hawana kazi. Ndio hao hao wanaishia kuwa mashoga, sijui nani hao hao, kwa sababu ya kukata tamaa ya maisha. Waache, Yesu anasemaje? Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwakataze. Anamalizia, msiwakataze. Sasa hiyo msiwakataze, hiyo ni onyo, sio tu neno la kawaida, ni onyo, msiwakataze. Sasa nyinyi mnataka kuwakataza watu wanaoitwa na Mungu, halafu we WAWATA WAWATA unamkataza mtoto wako asiende seminarini, asijiunge utawa, sijui chonde. Parokia nyingine zina historia. Zamani walikuwa wanatoa mapadre masista kwa mfululizo, sasa hizi imekatika. Mnadhani ni shida ya watoto? Wazazi ninyi WAWATA ndio mnaosema mwanangu mimi akasomee ualimu, mwanangu mimi sijui akasomee nini. Sasa anasomea ualimu, anafundisha nyumbani hapo hapo. Waacheni, hata wakienda kwenye ualimu huko kwa baraka za Mungu, waacheni, lakini msiwazuie kuja kumtumikia Mungu, kwenda seminarini, kwenda utawani kwa vigezo eti mnataka manufaa. Watoto hao Mungu amewapeni tu kuwatunza wenyewe, hao wa Mungu. Ndio maana anaweza kuwachukua saa yoyote ile anayotaka, anaweza kukuachia wakawa mpaka wazee. Wewe hata ukiwapa dawa gani, Mungu akitaka anafanya anavyofanya. Msiwazuie kwenda kumtumikia. Sasa itakuwa kwetu tukifanya sensa maseminarini humu tujue huyu ndio mtoto wa mwenyekiti wa WATA, huyu mtoto wa katibu, huyu mtoto wa mtunza hazina. Ndio inavyotakiwa. Sasa tunamaliza darasa nzima hakuna hata mtoto wa WATA mmoja kweli? Sio kweli hiyo akina mama eh? Asanteni.
Kwa upendo wa Kristo
Samahani.
tumpashie baba mwenyekiti wa jimbo la Mbinga upo? Mwenyekiti wa Mbinga upo? Mbinga wenyewe mpo? Tutapasha, tutaongozwa na mwenyekiti jimbo la Mbinga, sawa? Mwenyekiti wa jimbo la Mbinga nakuomba mbele.
Pasha pasha, tumpashie mwezeshaji wetu baba ametufundisha vizuri sana ya utoaji, fanya vivyo hivyo alivyotuelekeza, bila kusahau, bila kubakiza hata chembe. Pasha kwa nguvu, pasha, alafu mwisho tutalipua mara 6. Pasha, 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 washa, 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 lipua.
Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Basi Mheshimiwa Baba Naibu Askofu wa Tunduru Masasi, Baba Joseph Mchingwile, Mheshimiwa Mkurugenzi wa Utume wa Walei Jimbo la Mbinga, viongozi wa WAWATA kanda na wanawata wote, tumsifu Yesu Kristo. Ningependa kutumia nafasi hii kwanza kuwashukuru wawezeshaji wetu kwa kazi nzuri walioifanya. Wamefanya kazi mruzi sana. Mkurugenzi mwenzangu hapa amedumu hapa, sisi tumekimbia kimbia, lakini yeye amedumu mwanzo mwisho. Tunashukuru sana, umetuwakilisha.
Sisi wote hapa ni mapadre, si ndio? Na aliyetoa mada ya uhai ni sister. Sister angeweza kuolewa akatengeneza ujukuu, wazazi wakafurahi, lakini wametolea sadaka. Sisi mapadre pia, mimi katika familia yangu ni mtoto wa kiume wa kwanza. Baba yangu angefurahi sana kama ningeoa nikampelekea wajukuu. Tena inawezekana Mungu akinibariki nikatoa wawili wawili, lakini akasema hapana, namtolea Mungu sadaka. Hivi nikikazia pale kwamba na nyinyi msione hasara kuwatoa watoto wenu, maana hapa mmelishwa neno la Mungu na mada mbalimbali. Waliokuwa hapa ni mapadre na masista. Kama tusingekuwepo ingekuwaje? Kwenye parokia zetu kila mara unakwenda kwa padre kuomba ushauri, unaenda kwa padre kuomba kitubio, unahitaji komuni ya kwanza, unahitaji kufungishwa ndoa, ni mapadre. Ukiwazuia hizo huduma atatoa nani? Alafu mkumbuke na sisi ni watoto wa wanawake wenzenu.